Unasikia vizuri? Nimekuja, baba amekuja, nimeleta mabati 1,000. Pili, nimeleta hapa pesa taslimu shilingi 1,500,000. Umeona? Kwa hivyo sasa, vile nimesema, nataka hii pesa. Pili, mbunge wenu hapa ameleta pesa taslimu shilingi 250,000, 250,000. Sawa sawa. Ya mzoga ya mtu ambaye alichomeka hapa inaonekana kama makaa. Nililia kabisa, niliona uchungu zaidi. Maana kifo ya moto ni kifo mbaya sana. Sasa ubaya zaidi ni hii inafanyiwa na watu ambao ni binafsi, bali wahalifu, wale ambaye miaka yote, miaka nenda rudi, wanataka kunyakua uwanja hii. Sasa ni miaka 30 na kitu ni kama mimi napambana na hao watu hapa. Tena nataka kutoa onyo hapa, tangu vile tulianza kupiga na hao watu, hawatachukua hiyo uwanja hata wafanye kitu gani. Hawa ni watu ambayo wanyakuzi, wanataka kuchukua hii kiwanja ili wagawanye na wajenge manyumba zao hapa. Lakini mara kwa mara wao wanaenda katika lands office wanachafua marekodi huko. Lakini sasa tumewambia kwamba siku ya mwizi ni ngapi? Ng'oo ng'oo, haitawezekana. Sasa leo nimetoa amri kwa gavana, ambia kwamba hii ua ambayo inazungusha hapa yote ujenzi yake ianze mara moja. Manake hapa wako na shilingi milioni 100 katika bajeti yao ya mwaka huu ya kuanza kujenga hii soko. Tumesema ya kwanza waanze na kujenga ua, hii fence, perimeter wall ianze kujenga mara moja, na yule afisa ambaye anahusika na mambo ya soko yuko hapa, huyu mama anaitwa Jane Wangoi, yeye ndiye anasimamia hiyo mambo. Kwa hiyo mimi natapatia yeye amri hapa mbele yenu, hii kazi ianze mara moja.
Mama tengeneza. Mama tengeneza.
Ili ijengwe ua yote izunguke kila mahali hapa. Ili sasa wale jamaa wakijaribu waone ya kwamba hawezi tena kuingia hapa tena. Sawa sawa. Alafu mambo ya ujenzi vile vile itaanza baadaye. Hiyo mpango manake hii soko tayari ilikuwa imeshachorwa vile itakuwa pale ambayo watu kutakuwa na vibanda, pale ambayo kutakuwa na ukumbi na kadhalika, yote ilikuwa imepangwa kitu tayari. Nataka hii soko sasa ijengwe ili mimi mwenyewe nije kufungua. Sasa nyinyi ambaye mnafanya kazi hapa, najua mko na shida mingi zaidi. Kila mara kwa mara mnapata shida hii, namkumba na moto hapa, nachomeka, hasara kubwa zaidi. Sasa yale yote nataka sasa tuyazike kwenye kaburi la sahau, ili tuendelee vizuri, si sawa sawa? Unajua mtu wa chini ambaye hako hapo chini ako na uchungu mingi zaidi.
Hapa Kibera tulikuwa na mpango kubwa ile ambayo tulikuwa tunaanza, inaitwa Slum Upgrading Program. Na hiyo Slum Upgrading Program ukifanya, unapiga nyoka mingi na jiwe moja. Kwanza unajua mambo ya malazi, shelter, number one. Pili, mambo ya kazi. Unajenga viwanda pale ambayo watu wanaweza kwenda kufanya kazi. Tatu, soko. Unajenga soko hapo ambayo sasa bidhaa inatoka kwa factory pande ile inaingia kwa soko. Tatu, unajenga shule. Nne, unajenga hospitali. Mwisho unajenga ile social amenities pale ambayo watu wanaweza kujiburudika. Hii inaitwa Slum Upgrading Program, a complete integrated development program plan. Malazi ya nyumba, kazi, soko, shule, hospitali na mahali ya kuburudika. Pale ambayo wanaweza kwenda kufanya ile one for the road. Si sawa sawa? Hiyo ndio itaweza kumaliza ufukara, tuweze kupigana na umaskini katika taifa letu. Hiyo ni mpango ambayo sisi tuko nayo, tulikuwa tuko nayo, na bado hii mpango tutaitimiza. Sasa hii unajua vile mambo yamekuwa. Mwaka jana tulikuwa kwa barabara, si tulikuwa kwa barabara?
Ndio.
Tulikuwa tunalilia nini? Mwanzo tulikuwa tunajua mambo ya gharama ya maisha.
Ndio.
Si mlikuwa mnabeba nini? Sufuria. Mnabeba sufuria kwa kichwa. Sio? Mambo ya gharama ya maisha. Pili, tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya ukosefu ya kazi kwa vijana. Vijana ambaye wamesoma, wako na ustadi, lakini hakuna kazi, sio? Tatu, tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya ufisadi. Ufisadi na wizi na hujuma ya mali ya umma. Nne, tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya ukabila, ubaguzi ya ukabila. Pale ambaye kama wanataka kuajiri walimu, manurses, maaskari, wanajeshi, sasa vijana wakienda pale, jina yako ndio inaamua kama utapata au hutapata.
Ndio.
Ukisema, "Oh, Onyango, ng'ambo hii. Wafula, ng'ambo hii. Mutua, ng'ambo hii. Wanyonyi, ng'ambo hii." Mpaka uwe fulani bin fulani ndio uende kwa ng'ambo ingine, sio? Lakini saa ile ambaye wanarogota ushuru kwa watu, hawabagui. Kila mtu anatoa. Sivyo? Sivyo? Hii ndio sasa tunasema hatuwezi kukubali ubaguzi ya kikabila. Tulikuwa tunasema hatutaki, sio? Alafu sasa zile zingine zilikuwa zingine ambazo zilikuwa nafuata namna hiyo. Sasa hawa vile vile ni maneno ambayo hawa vijana juzi Gen Z waliongea juu yake. Si ni hayo yote? Sio yote?
Ndio.
Mambo yale yote bado yuko pale, na tumesema mpaka yale yote yatatuliwe. Sasa umeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Si wakiwa wameshindwa na kazi, wakaja wakasema, wanasema, "Piga magoti chini, tafadhali mpatie sisi watu wengi na watu." Mwambia mwaka jana tulisema, grade 2 tulisema nataka server ifanywe nini?
Ifunguliwe.
Ifanywe nini?
Ifunguliwe.
Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Sio? Sio mashindwa? Tuwapatie sasa wataalamu. Utaona kama kazi inabadilika.
Badi, badi.
Vijana hoye! Vijana hoye! Sasa Tena mingi zaidi. Siku ya leo nataka kuambia nyinyi ya kwamba nimeongea na gavana na nimemwambia yeye ya kwamba nataka hii kazi yote ifanyike. Ameniambia mimi ya kwamba yeye anafanya mpango ya kuleta msaada hapa na itakuja kama sio kesho ni kesho kutwa.
Harakisha ama
Unaona vizuri? Kwa wakati huu niko hapa na mbunge wenu hapa Bwana Orero ameleta mabati 200, alafu akaleta lori moja ambayo iko na nini na poles, ile miti ya kujenga sawa sawa, tena magunia 3 ya msumari,
Na unapiga kelele.
Gunia 3 ya msumari sawa sawa.
Sawa.
Sasa pili, mbunge wenu hapa ameleta pesa taslimu shilingi 250,000, 250,000. Sawa sawa. Mimi nimeambiwa ati saa ingine tukitoa hapa haifiki kwa watu wale wa chini. Nimesema hii mpaka ifike kwa hawa watu. Sawa. Unaona? Sasa kama mtandao. Mimi hello, hello, lori yangu ndio iko hapo hiyo. Imeleta mabati 1,000. Pili, nimeleta hapa pesa taslimu shilingi 1,500,000. Umeona? Unaelewa? Kwa hivyo sasa, vile nimesema, nataka hii pesa ifike kwa watu wa chini. Imefanya kazi sawa sawa. Sawa sawa. Wamama hai, wamama hai, vijana hai, vijana hai, Tai hai, Tai hai. Asanteni sana.
Asante sana baba. Pigia baba makofi tafadhali. Asanteni sana wanatoi. Nawapenda. Wacha nishuke please.